Upande wa saikolojia wanasema ukimwona mtu anamtuhumu mwenziwe, tayari yeye ndo mbaya wa kwanza. Ukimwona mtu anampa tahadhari mke wake, mke wangu fanya yote, lakini Sheikh Adamu akikusalimia hata salamu yake usiitikie na kuomba. Si kwamba anamkanya mkewe, ina maana moyo wake umewaza vibaya kwamba Sheikh Adamu haaminiki, ana uwezo wa kutuangua akamchafua mke wake, ndo maana yake. Na katika saikolojia wanasema ukimwona mtu anatuhumu, yale anaotuhumu anayo yeye. Ina maana watu wengi wenye wivu ndo mambo yao. Mtu mwenye wivu sana ndo anayefunua sana wanawake, ndo anayefunua sana wasichana. Kwa hiyo yale anayoyafanya anahisi na mwenzie anafanya. Na hii ni challenge nakupa au na kudokeza knowledge iliyopokea. Ukimwona mkeo ana wivu ulopitiliza, pia ni msaliti wa kupitiliza. Hauwezi kufanya kitu afu ukawa na mawazo, zindukeni jamanini. Ukitoka tu, uko wapi babu fulani? Wewe unaenda msikitini, anakuwazia wewe, mbona unawaza hivi? Hizi mbinu unazijua, na wallahi ndio michezo yako. Mwanamke asiyojua si mambo yake, adhani wala hafikiri, hafikiri. Wewe mwanamke anakupigia, naomba niwekee video call nione. Wewe na wewe unaona ni ananipenda, hakupendi. Msaliti, msaliti. Hata kama wewe si mambo yako, mke wako akikuaga nimeenda harusini, wewe unajua tu upo upo tutakaenda harusini, kwa sababu unaona ni jambo gumu kuingia gesti kutoka mpaka uambiwe unapigwa wewe. Lakini kama ndio michezo yako, si hata mimi yule mke fulani nilimchukua tukaingia dakika mbili tumemaliza, yanaweza akawa yale yale, unakuwa mkali sana. Hizi action zinaanzia ndani, wallahi zinaanzia ndani. Kwa hiyo unakuta kinachouma zaidi, yule unayelala naye kitanda kimoja anakuwekea dhana mbaya. Ndio pale utamsikia mwanamke, hunisaidii, hunijali, hunithamini, anaanza kutuhumu. Angalia, kuna kipindi imetokea nchi ya Kenya, vita vya kimawazo. Nchi ya Kenya alikuwepo dada mmoja. Huyu dada yuko na mume wake, ilirushwa sana kwenye taarifa ya habari. Kila siku anakodi majambazi. Wale majambazi anataka wamuue mume wake. So mume wake ana mali. Hivi ni vita vya kimawazo ndio vinazalisha matendo. Akawakodi majambazi, akawapa pesa. Siku ya kwanza wamefeli majambazi, akawaongeza pesa, lakini wale majambazi roho ikawa inawasimanga, kwa nini huyu anafanya vitu kama hivi? Ikabidi watoe leakage, wawaambie polisi, kuna dada mmoja, sisi ni majambazi, anatutuma tumuue mume wake. Sasa wale majambazi wakapanga na yule mume, bwana wewe mke wako ataka kukuua na kalipa pesa. Sasa tunakubaliana naye, lakini tutafanya mchezo wa kuigiza tuthibitishe tu kwa nini anakuua. Sasa sisi tutaivamia nyumba yako, tutapiga shaba juu, afu tutaonesha kama tumekupiga na wewe utajifanya kama utaka kufa. Tutavamia nyumba ile. Siku wamepanga na mwanamke, leo tunakuja. Hakujua kwamba ni polisi, anajua ni majambazi. Hata vile vitasa vya mlango kalegeza legeza, yani kuwapa msaada majambazi wasipate tabu. Vita ya kifikra ni mbaya sana hii. Mtu unalala naye lakini moyo wake na wewe tofauti, anakuwazia mabaya. Ukimwona mtu tu analalamika, hata unavyomtunza yani haridhiki, ujue ndani kwenye fikra ameona mengi sana, amekufikiria mengi sana, hana dhana nzuri na wewe hata kidogo. Mwenye dhana nzuri na wewe hata umwachie 2000 haitoshi, anasema mume wangu ndo alichojaliwa hichi. Asokuwa na dhana nzuri na wewe ndo unasema kwa sababu kapeleka kwa mke mwingine, alafu wewe unasema ndo mambo ya wanawake. Kakwambia nani? Wanawake hatuwajui sisi, wanawake hawako hivyo. Watu wanaishi kwa dhana mbaya, wanaishi kupigwa, wanaishi kufisidi tu. Vita ya kifikra. Nirudie tena, usisahau.
Ukimwona mtu amekuataki na maneno, ukimwona mtu amekuataki na kitendo, siku nyingi sana alikuwa na vita vikali na wewe vya moyo, ana vita vikubwa vya hali ya juu sana. Basi usiku akaingia polisi, wakapiga shaba, yule bwana akawa anagaragara pale. Alipogaragara akawa katika sakarati. Basi yule mke wake akamjia, ambia, baba pole, kabla hujafa. Maana aliambiwa tukipiga wewe unalala chini afu unaugulia kama imekuingia shaba. Kwa hiyo akaamini mume wake ndo anakufa, akamsogelea makaratasi na kuomba unitajie pini zote za benki, nionyeshe mafaili yote ya biashara, mikataba yote ya majumba, watoto wasife maskini. Yani kadili na hilo, alafu anakonyeza maaskari kwamba tutapiga pasu kwa pasu, mwache aondoke. Yani siku zote vita yake ya kifikra alikuwa akiona huyu mwanaume si mtu sahihi, na hii mali sitopewa chochote, mimi nitakufa maskini, nammaliza huyu. Mwisho alipogundua maaskari kwamba kumbe kuna vita ya kimawazo, mwanamke mbaya, moyo wake mweusi, wakamwambia yule bwana haya, simama. Wakamkamata mwanamke wakampeleka kotini. Ukitizama katika habari za Kenya, hata ingia kwa YouTube, nani alitaka kumuua mumewe kwa tamaa, utaiona hiyo habari. Hii ni vita vya kimawazo. Bosi wako wewe anakuwazia nini? Mke wako wewe anakuwazia nini? Mtoto unayemlea anakuwazia nini? Wanakuwazia mazuri hawa? We mtoto mpaka anafika kwa mama yake, mpaka akaja kusema baba haiko sawa na sisi, baba hatutizami. Wanaongea nini na mama yake hawa? Mpaka akafungua mdomo, huku moyoni alishakutoa, amekupiga na fikra mbaya katika moyo wako. Wanasema ukitaka kumtafuta mchawi ndio huyo mtu ambaye anawazia watu mabaya. Leo wake zetu hawa, wallahi, yani ukitoka wanaamini wanaishi na msaliti. Nitakupa alama yake. Utakuta mkeo akikupigia simu usipopokea mara ya kwanza, anapiga mara ya pili, wewe unaamini ndio wivu. Anapiga mara ya tatu, mara ya mwisho anakupigia video call, ajue uko wapi, kwa sababu ndani ya moyo anakuona wewe si mtu sahihi. Yani wewe kama mnyama, hata unaenda kusali unaenda zini tu, huna maana. Alamana tu izza. Mtume anasema kuaminiwa ni heshima. Mke hakupi heshima, anakudhania mabaya. Angalia mwanamke mmoja alivyokuwa balaa. Kampigia mume wake simu ya kwanza, kampigia mume wake simu ya pili, alafu simu ya tatu alivyokuwa hapokei, kamtumia message, nishakuchoka mambo yako na Mungu akulaani, unaonekana ustadhi una lolote, mzinifu tu, playboy wewe, naomba unipe talaka yangu leo, sitaki kusikia, nishachoka na mambo yako, ndo mambo yako. Umekataa kupokea ili usionekane uko na nani. Huu si wivu, kuna vita ya kimawazo. Ndio maana nikasema watakatifu wengi mbinguni hawatoboi, moyoni kumeungua, kuna fikra mbaya. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuja hadithul ifki, mkewe kachafuliwa maneno mazito, anawakusanya wake wenza sehemu moja, anawaambia wanawake, mnajuana mambo yenu, mke wangu kaambiwa kazini, niambieni msinifiche. Aisha kazini apate talaka yake, niambieni. Wake wenza wanasema wallahi nahsabuha min at-tayyibat, sisi tunamuhesabia ni katika wema kabisa. Sahaba mmoja akawaza mabaya, anakuja kwa mkewe, limemshughulisha mke wangu, mke wangu nini? Unaonaje yule Saida Aisha wakati anakamatwa pale na yule Safwan bin Mu'attal, yani kakala mke wa mtu. Yule bwana akaambiwa na mke wake, hebu acha hayo maneno, hebu acha nia mbaya, acha mawazo machafu. Mimi nakuambia, mimi si star, si yoyote, lakini nakuambia kwa imani niliyoipata kwa Mtume Muhammad, mimi mkeo siingii hata robo imani ya Saida Aisha. Mimi mwenye kijinukta cha imani, na Saida Aisha ana imani kama majabali, siwezi zini hata kwa bahati mbaya. Ndo atazini Aisha mume wangu. Mtume anasema dhannul mu'minina khaira, watu wadhaniwe vizuri.
Na kweli Mwenyezi Mungu akamtakasa Saida Aisha. Sasa huyu hakuamini wewe, mara nyingine mpaka mnagombana kabisa, na hili ni tatizo katika saikolojia ya kimapenzi. Wanasema nukta za kimapenzi ni nyingi, miongoni mwa nukta moja, lazima uwe na distance ya kuaminiana. Kumwamini mtu ni sehemu ya ibada. Kuna raha ukimpata mwanamke anayekuamini. Si tumeshakutana na wanaume anaghuriwa na mwanamke, ufikiri wanawake hawadanganyi wanaume, lakini unamsikia kabisa mwanaume, da, yule mwanamke ananifuatafuata, siwezi kumhini mke wangu namna anavyoniamini, siwezi kumdondosha. Lakini wewe ni mtakatifu, huaminiwi. So hapo ndani anajua anaishi na msaliti, na wakati wote utamletea ukimwi tu. Wewe mwanaume mwenzio tu akwambie we mzinzi, we kadha, we kadha, utajisikiaje? Na ndio maana wale wanawake ambao wanajitunza, ukizidi kumletea mambo ya wivu, kumtuhumu sana, pia anadai talaka, hakupendi, wala si sehemu ya mapenzi. Kero si sehemu ya mapenzi. Umezidi, usioge, toa nguo kuangalie kila kukicha, wewe una vita mbaya ya kimawazo katika nafsi yako. Akamtumia meseji zile mke wake mbaya nyeusi, mume wake. Kumbe yule mwanamume ndugu yake kapata ajali, wamemkimbiza hospitalini na simu kaiacha kwenye chaji. Kashadai talaka, akaja kukutana na wifi yake, vipi mumeo hajakuaga? Wako hospitalini huko Muhimbili. Sasa ndo kashatuma message mbaya na mtu kashapatwa na mitihani, anatamani hata kuwatafuta watu wa mtandao warudishe zile message zile. Vita ya kifikra. Kwa nini usimpe nafasi? Na wakati kiprotoko, ukimpigia mtu mara ya kwanza hajashika simu, msukumie ujumbe, usirudie tena mara ya pili, mwambie nilikutafuta, ukiona simu yangu naomba unipigie. Vita vya Hunain, masahaba wamepata mali nyingi sana. Mtume akaangalia wale Waislamu waliotangulia katika imani, anampa mtu mmoja ngamia mmoja, wawili. Yule mgeni mgeni kumkaribisha, anampa ngamia 10. Mwingine akaona hili jambo lina upendeleo. Unajua alisemaje? Ah, sisi bwana, ukisikia awa wa nasaru walompokea mtume na kumnusuru ni sisi watu wa Madina, lakini leo laqad wajada ahla, ashawapata watu wake wa Maka. Tumeteseka naye huyu, hakuwa hata na nyumba huyu, hata masahaba zake wengine hawana wake, tumewaozesha ozesha hapa. Leo tunapata mali. Anawaangalia Makuraishi wenzie, wallahi na apa hadhihi qismatu, huu ugavi la udila fiha wala ibtighaa mardatillah. Hauna uadilifu, hauna usawa. Mtume mzima hana usawa wala hana uadilifu wala hakufanya kutafuta radhi za Mungu, ataka kuridhisha ndugu zake. Ama Muhammad ni mtu mbaya. Mmoja akasema, we kumbe na wewe una vita vichafu vya kifikra, unafikiria mpaka watu wakubwa kama hawa, unathubutu kumchafua mtume wewe. Wewe wallahi la ukhbiranna rasulullah, mabichi naenda kumweleza mtume leo maneno uliyoyasema, na nitakuambia ndugu yangu, chuki yako hukuanzia hapa, chuki ya kimaneno, una chuki muda mrefu na mtume wewe. Umenielewa? Ukimwona mtu kasema hajaanzia pale, zinduka. Ukimwona mtu kazini anaanza kuambia na utaondoka wewe, wewe usinione hivi, unakuta sababu ndogo ataka kupigana na wewe, haikuanzia hapo. Zinduka Muislamu, tanabah. Mungu kaeka aya nyingi, wasome watu. Tena nikuambie, afadhali mtu akuambie akutukane kuliko akificha ndani ya nafsi. Cha ndani ya nafsi ni kikubwa sana. Yule bwana akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, umetukanwa. Tena akaongezea mbele za watu, kakudhalilisha, kasema hujui uongozi. Kile kitendo kile, sabaka man balaghaka sabba. Na wewe una matatizo, unakubali kupokea maneno, ndio maana unagombana na mkeo, unagombana na majirani, unagombana na mama zako. Maneno si kitu kidogo. Unajua maneno si kuacha mke tu wala kuacha mume. Wallahi maneno yanaweza akasababisha wewe ukanywa sumu. Wazazi wangapi anakunywa sumu au wanajitundika kamba? Maneno, watoto wake wamemwambia we mchawi, hastahamili. Maneno tu haya, maneno ni mabaya sana, usiyaone hivi, yanauma maneno hasa.
Yanauma sana maneno. Basi na wewe usikubali kupokea maneno. Mtu akija kukuambia bwana umesema, mwambie sitaki uniambie. Na ukiniambia hunisaidii, unanihuzunisha, unanitia unyonge. Baada ya hapo ilaji yake, faida yake ni nini? Niache ushindi. Kwa sababu mtu akikwambia ndio unakosa raha hivi. Si unaona khutba ya Ijumaa hii nimekuja, lakini kama asubuhi nimekutana na mineno haieleweki, ufikiri ningekuwa hivi? Pengine ningetoa hutuba nyote na kufokeeni, kumbe kuna kitu tayari kishatachi katika nafsi. Maisha yenyewe mafupi. Nikwambie, miongoni mwa vitu vinavyoleta sakta dimaghia, vinavyoleta ulcers chronic, madonda ya tumbo, maradhi, ni mtu kuwa mutawasir al-ahzan, ni mtu kukubali kupokea maneno. We funga masikio, usisikilize maneno haya. Maneno yanaumba, maneno yanakutoa sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Basi akamwambia Mtume, na maneno, unasemaje maneno yako? Umetukanwa leo. Anasema yule mpelekaji zile habari, wallahi nilijuta. Na akaapa sahaba, baada ya leo hata nimsikie mtu kamuimba Mtume sithubutu kumpelekea maneno. Mtume alifoka, utafikiri yule ndio kasema. Waman ya'dil fil ardi idha lam ya'dil llaha wa rasula. Kwanza mpelekaji maneno umbea si mzuri. Anasema hivi, ghafla nilivyomuona Mtume, Mtume akifurahi tunamuona uso wake unakuwa kalqibta alkamar, kama kipande cha mwezi, na akiudhika, si Mwarabu, anakuwa mwekundu kasirfi alahmar, kama kipande cha ngozi chekundu. Mtume ametolewa nyongo kahamaki, ndevu zinamcheza, anafoka, anasema, nani atakayefanya uadilifu katika mgongo wa ardhi kama ikiwa Mungu na mtume wake hawajafanya uadilifu? Rahimallahu Musa, Mwenyezi Mungu amrehemu kakaangu Musa, laqad udhi ashaddu min hadha fasabara, aliudhiwa na watu wake zaidi ya hivi, akawa mvumilivu. Yameniuma haya maneno. Mtume hakunyamaza, alisimama akamfuata yule bwana. Mtume alikuwa anawapa live, ala man tashtamani anta wa fulani wa fulani, fadaahum biasmaihim min nafarin fa'tadharu ilayhi. Mtume alikuwa akisema atakuja rajulun azraqun, sasa hivi atakuja mtu mmoja zeruzeru hivi. Alipotokea tu Mtume akamuashia moto, ambia wewe unajifanya sahaba mwema, ala man tashtamani, mbona unapenda kunitukana tukana, ufikiri hayanipati? Sipendi hii tabia. Kwa nini hivi nilivyofanya wewe huoni ni sawa? Lakini Mtume wewe mwenyewe unaona watu tumepigana na hivi. Unajua Mtume alimwambia nini? Utakuwa mbishi maisha yako ila qiyami saa. Basi huyu poti lake lote wabishi mpaka leo. Maapizo ya Mtume, maneno yanauma, maneno yanaumba. Usiwe mwepesi kupeleka habari, epuka vita vya kifikra, ni vita vibaya sana hivi. Usikubali kuweka position. Nasema fatakuma waqi'u tuhuma, ogopa vyanzo vya kutuhumiwa wewe, ogopa vyanzo vya kutuhumiwa. Lakini pia usisemwe na watu, na wewe usiseme watu, na wewe mwenyewe usijiwazie mabaya. Huu ndio Uislamu. Hivi sasa hapa nyoyo zetu tukizifungua, kila mmoja kuna kidoti, kuna vita baridi, kuna mmoja ana chuki na mtoto wake wa kumzaa kwa sababu alibeba mimba nje, kuna mwingine ana chuki na shemeji yake, mwingine na mzazi wake, kuna wengine hapa wamehasimiana kwa sababu ya shamba. Nikwambie ndugu yangu Muislamu, watu wa peponi unawajua? Nasema tena, mtu yoyote wa peponi ni yule ambaye moyoni mwake hakuna ghili, hakuna fundo. Hayo mafundo sasa hivi yaondoshe. Kwenda Kariakoo ni mbaya kuliko kwenda akhera. Akhera one time, ukifa sasa hivi na hivyo vifundo hivyo utakwenda wapi? Mtume wallahi amekufa hana fundo, Muhammadur Rasulullah. Maswahaba wameondoka hawana mafundo. Huyo mtalaka wako ndio mwekee kifundo mpaka mnarogana. Mambo gani haya? Vita ya kifikra. Itakiwa ukiondoka leo useme mimi namzania mazuri Sheikh Adam, namzania mazuri Sheikh Said, namzania mazuri msikiti mzima, msikiti mzima nyumbani kwangu na wazania mazuri, sina uhasimu na mtu. Na ukiona watu hawazaniani mazuri, faslihi baina mutakhasimatain, kafanye sulhu kwa watu wawili waliogombana. As-sulhu khair, sulhu ni jambo.
La kheri,